Bwana, wiki ya kimataifa tayari imefika na sisi wa Tanzania sio wanyonge hata kidogo. Wamisri wakati wanalinga na Pyramids, wa South wanalinga na Mamelodi Sundowns, wa Morocco wanalinga na RS Berkane, sisi tunalinga na Simba na tunatamba na Simba. Mnyama yuko nchini Morocco kwenda kukianza kibarua cha fainali ya CAF Confederation 24-25 dhidi ya RS Berkane Berkane ambaye hii ni mara yake ya pili anashiriki fainali hii, ikiwa ni mara mbili mfululizo mara baada ya msimu uliotoka kumalizika akishindwa kulichukua kombe hilo dhidi ya Zamalek kwa goli la ugenini. Mimi ni Florence Renatus. Sasa leo tunakwenda kuyatazama yale ambayo Berkane wamekuwa wakiyafanya uwanjani. Pengine Simba Sports Club unaweza kuwa unaifahamu vizuri sana. Je, mpinzani wa Simba RS Berkane unamfahamu vizuri sana? Unajua namna gani wanajilinda? Unajua namna gani wanatengeneza mashambulizi yao? Hapa ndo kuna maswali mengi sana, na kwa sababu ya haya yote tunaye mtaalamu wa kabumbu, tunaye mtaalamu fundi, mwalimu, mtaalamu anaitwa Godlisten Muro, ndiye ambaye tutakwenda kuzungumza naye sasa hivi akatuelekeze kuhusiana na RS Berkane. Hawa ni hii ni timu ya aina gani? Wanachezaji, wanashambuliaje hawa RS Berkane, lakini wanajilinda vipi kipindi Awana Kibu Denis watakuwa wanakuja kuwashambulia? Mimi naomba nianze kwa kuwataja Bati Quality kwa sababu hawa ni bora katika kuuza na kusambaza mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Katika kipindi hichi cha mvua, naendelea kukukumbusha ndugu yangu, stress ziwe katika kazi, tuna stress isiwe wakati unarudi nyumbani unaanza kufikiria mvua ikinyesha usiku itakuwaje mimi na haya mabati niliyoweza kuyaweka. Hapana, unatakiwa kuenjoy. Ukiwa umelala basi upumzike, urelax, wakati huo una bati bora ambalo linakulinda wewe pamoja na familia yako. Na kikubwa zaidi kutoka Bati Quality ni kwamba mabati yao yanadumu kwa muda mrefu. Ukinunua bati wanakupa misumari pamoja na usafiri bure kabisa. Karibu Data Sports. Florence Renatus, Godlisten Muro.
Ehe.
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda.
Upo kijana?
Nimekuita mtaalamu, nimekuita mchambuzi, nimekuita mwalimu.
Aha. Yeah.
Yaani kuna mtu akifungua akasema Godlisten huyu hapa, anatulia.
Nyama nyingi umenipa.
Eh?
Si unajuaga kuna wali nyama na kuna nyama wali.
Ehe.
Yaani wali nyama ni wali mwingi finyango mbili.
Ehe. Mhm.
Ila nyama wali kila tonge lina nyama.
Mm. Sasa
Alafu sasa ungekuwa unacheza football, mi kama wakala ningepiga hela sana.
kwa nini?
Ningeziuzia sana timu nyingi ba center back. Yaani bwana na beki wangu wakati kwa height yako bonge la center back mzee.
Muro. Ambaye haamini kwamba wewe ni mtaalamu, hataamini sasa hivi.
Usiniambie. Ah, mimi naamini tunaamini.
Sasa tunataka tena tukawatazame RS Berkane.
Au sio?
Berkane ambao pengine kuna mtu hawafahamu vizuri, ya anawasikia tu Berkane.
Aha. Yeah. Yeah.
Unajua kwa Tanzania kumwambia kwamba mtu alishawahi kuiangalia RS Berkane alipokuwa anacheza makundi ni ngumu, kwa sababu tulikuwa tuna Simba kule.
Mhm. Kabisa.
Ya, na majukumu yetu binadamu tunayafahamu.
Kabisa.
Kutenga kuangalia RS Berkane dhidi ya Stellenbosch inaweza kuwa ngumu, ila kwa nyinyi wataalamu huwa mnaangalia zote zote.
Yeah. Yeah.
Sasa tunataka tukawaangalia RS Berkane kwa ujumla.
Yeah.
Mtazamaji wa Data Sports, shabiki wa Simba, shabiki wa mpira wa miguu, yoyote anapenda mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania akapate kuyajua mengi kupitia Wesi, ili mechi itakapoenda kuanza mtu awe anajua Simba anaenda kucheza na aina gani.
Yeah. Yeah. Kuna ABC awe nazo.
Yes.
Yes.
Tuanzie katika eneo la kujilinda. RS Berkane nilikuwa nawafuatilia, takwimu zao ni nzuri kwenye swala la kujilinda, takriban magoli 2 kwenye michuano ya CAF Confederation, magoli 13 kama sio 13, 14 ligi kuu.
Kabisa. Kabisa. Yeah. 14 kwenye ukiacha tu ligi kuu, kwenye hatua tu ya makundi wamepiga mabao pia 12.
Ligi kuu. Yes. 12. So
Ukija mpaka kwenye hatua ya nusu fainali waliomaliza na Constantine wamefikisha takriban mabao 18.
okay.
Yes.
Kwa hiyo nataka tuanzie hapo kwenye swala la kujilinda. Berkane wanafanya nini mpaka hawaruhusu magoli yote hayo Godlisten?
Kabisa. Swali zuri sana Florence Renatus.
Sawa?
Tunazungumza Renaissance Sportive Berkane.
Yes.
Tunaizungumza timu ambayo katika miaka ya hivi karibuni kuanzia huu muongo ama decade 2020 mpaka 2030, hawa ni miongoni mwa timu ambazo zimewahi kutwaa medali ya dhahabu ya CAF hasa kwenye ubingwa wa kombe la shirikisho. Wamechukua mara mbili, 2020 mwaka ule ambao kulikuwa kuna corona, lakini 2022 wakiwa chini ya Jean Florent Ibenge. Kwa hiyo tunamzungumza miongoni mwa timu ambazo zinafahamu njia za kuwa bingwa. Tunasema zile winning ways za kuwa championi zinakuwaje. Lakini Florence ametoka kuzungumza hapa, moja kati ya timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri msimu huu ni pamoja na hawa Renaissance Sportive de Berkane. Kwa nini tunazungumza hivyo? Hawa mabwana mpaka group stage inamalizika, group stage Walikuwa tayari wameshakwisha kufunga mabao 12. Hawa walikuwa ni mabao mawili tu nyuma yaliyokuwa na mabao mengi kwenye hatua ya makundi yote manne, ambaye ni Union Sportive de la Medina ama USM Alger, ambao walikuwa wamepiga chuma 14. Kwa hiyo walikuwa wanafuata walikuwa ni hao. Lakini kwenye eneo la kujilinda, hii ndio ilikuwa best team kwa maana ya namna ambavyo walikuwa na best defensive team.
Sawa.
Timu ambayo ilikuwa bora katika kujilinda. Waliruhusu bao moja tu kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Kumbuka kundi lao lilikuwa na timu ambazo baadhi zina uzoefu, baadhi zimeingia, akiwemo mpinzani wa Simba kwenye nusu finali FC Stellenbosch, alikuwa kundi la RS Berkane.
Sawa.
Akiwemo Club Desportivo Lunda Sul kutoka Angola, bila kumsahau Stade Malien. Stade Malien ni timu nguli kabisa ya muda mrefu kutoka Mali.
Okay.
Ndio timu aliyotoka Djigui Diarra, ndio timu aliyotoka Sadio Kanouté na nyota wengi sana wa Mali ambao wanacheza Ufaransa, Ubelgiji, Hispania na kadhalika wanatoka Stade Malien. Kwa hiyo kinacholeta raha ama kinacholeta mshtuko kuhusiana na RS Berkane, waliruhusu bao moja. Lakini kutoka makundi sasa kwenda kwenye knockout stage, KO knockout, hawa mabwana pia wameruhusu bao moja tu kwenye mechi nne. Robo finali dhidi ya ASEC Mimosas hawakuruhusu bao moja bila Ivory Coast, moja bila pale Stade Municipal Berkane Morocco. Lakini mechi dhidi ya Constantine walipiga chuma nne wakiwa nyumbani, wanakwenda ugenini Algeria, waliruhusu bao moja tu.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kusema ukiyajumlisha sasa tangu wameanza group stage mechi takribani 10, 6 za group stage, 2 robo finali, 2 nusu finali, wameruhusu mabao mawili kwenye mechi 10.
Okay.
Water defense. Sasa Mwalimu Muni Shaban ambaye ndio molding hand. Tunaposema molding hand ndio mfinyanzi, ndio mikono yenyewe inayoumba hichi kitu kilichokutuletea hii record. Tunamzungumza Muni Shaban, mmoja kati ya makocha ambao katika hali ya kawaida wametengeneza kitu tofauti. Huyu aliwahi kuwa kocha wa Esperance Sportive de Tunis.
Sawa.
Ametuletea ati nyingine bora zaidi ya kujilinda ambayo golini, kama unafahamu vema, anasimama kijana. Anaweza kuwa kwenye age ya football, anaonekana ameshakuwa senior kwa maana mzoefu miaka 30, lakini kwenye maisha ya kawaida bado ni kijana miaka 30. Muniri Mohamed, mmoja kati ya magolikipa ambao anapa depth nzuri. Tunapozungumza ukishakuwa na golikipa ambaye ana uwezo wa kukeep clean sheet, at least kusave timu hata kama inafunga bao moja na ikaondoka na matokeo, Muniri Mohamed. Sasa kwa kuokoa muda na bando la mtazamaji wetu, tunazungumza ukuta wao unaundwa na wanaume wanne ambao ndio kimahesabu Mwalimu Muni Shabani kimbinu amekuwa akitumia walinzi wanne. Si mfuasi wa mabadiliko ya mifumo haya ya football, sijui mabeki watatu 352, 343, sijui mabeki watano, sijui viungo wangapi.
Sawa.
Yeye anacheza basic kabisa na ile traditional formation, mfumo wa kiasili kabisa ambao ni mabeki wanne. Mara nyingi hapo utamkuta Musawi, mmoja kati ya mafullback wa maana kabisa, lakini kuna Haitham Manauti ambao kuna shaka anawezekana akakosa mchezo huu kwa sababu ya majeraha.
Okay.
Sasa sidhani idara yao ya utabibu watafanya mambo gani, lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewapa depth kubwa. Ana assist mbili so far na ni fullback, sio?
Sawa. Yeah.
Lakini hapa ndani sasa ndo kumekuwa kuna Abdelhak Asal pamoja na kapteni Isufu Dayo.
Dayo, okay.
Huyu Dayo alikuwepo kwenye mafanikio ya Confederations zilizopita, lakini ni defender wa kimataifa wa Burkina Faso. Anacheza na Aziz Ki, Edmond Tapsoba, Bertrand Traore na kadhalika national team. Kwa hapa ni watu wanne hawa. Kwa nini nimeweka hivi? Mara nyingi center backs hawakai mstari mmoja na full backs. Wanawaona full backs katika V shape hapa.
Okay.
Umeona, wanatakiwa waone hivi.
Sawa.
Ndio style unavyotakiwa kuipanga timu inapoanza.
Sawa.
Baada ya hapo, mara nyingi Berkane wanatumia kiungo mmoja wa chini. Tunaweza tukamuita deep lying playmaker, anaweza akawa ni holding midfielder, japo majukumu tofauti tofauti. Huyu ni kijana kutoka Senegal. Tanzania tuna mkoa ama jiji laitwa Dar es Salaam. Lakini Senegal kuna timu inaitwa Dar es Salaam.
Okay.
Academy Football, AF Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kama nyumba ya amani ukitafsiri kwa lugha ya Kiarabu. Lakini hiyo Dar es Salaam Walimtoa miongoni mwa vijana bora sana ambaye ana mafanikio ndani ya umri mdogo kweli kweli.
Sawa.
Hapa tunamzungumza Mamadou Lamine Kamara.
Kamara, yes.
Futi 6.4. Wewe unavyojiona umenizidi mimi urefu, ukisimama na huyu bwana anakuona kama unavyoniona mimi.
Sawa, sawa.
Anaitwa Mamadou Lamine Kamara.
Kamara, yes.
Futi 6 na inchi 4 mzee. Sio masiara. Huyu bwana ameshinda vikombe vya muhimu muhimu zaidi ya 4.
Okay.
AFCON ya under 20 akiwa na timu ya taifa ya Senegal. Huyu bwana ameshinda. Ameshinda ubingwa wa Botola wa ligi kuu ya Morocco kwa mara ya kwanza akiwa na Berkane. Ana vinasaba.
Okay.
Ana DNA za ubingwa. Huyu bwana ameshinda Super Cup ya Afrika akiwa na Berkane. Huyu bwana ameshinda ubingwa wa shirikisho huu ambao amefika finali akiwa na Berkane. Kwa hiyo ni kijana ambaye tangu amekuja Berkane na national team ya Senegal ana vitu ambavyo vinamtafsiri.
Sawa.
Kijana mdogo miaka 23.
Sawa.
Kwa mara nyingi anawekwa hapa, ana sit chini, mrefu, pambania mipira ya hewani, chini yuko vizuri, anapasia, anapossess na kadhalika. Lakini juu yake mara nyingi Berkane baada ya watu wanne, mmoja wanacheza na watu wanne kwenye safu yao ya kiungo nyuma ya striker.
Sawa.
Hapa mara nyingi tunamzungumza Labiri ambaye mara nyingi anatokea kulia.
Yusuf.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi sana, Yosef Labiri, sio? Miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi bora sana.
Yes, Yusuf Rabil. Sawa.
Lakini kuna kijana anaitwa Ayubu Khairi. Unakumbuka vizuri Ayubu Khairi.
Naye namkumbuka vizuri.
Mara nyingi hapa kwenye watu wanne anakuwa ni kama hawa ambao wanakuja kutengeneza triangle hapa pamoja na mwenzake hapa. Kwa hiyo unakuta kuna Yasini Mehri, lakini kuna Ayubu Khairi, Yosef Labiri, lakini upande wa kulia kunakuwa kuna mtu amini kushoto kwa mtu anaitwa Yusef Zigwidi.
Zigwidi. Okay.
Hawa ndo mara nyingi wanatengeneza watu wanne ambao wako katika eneo. Sasa katika unyumbulifu wa kiuchezaji tunasema tactical flexibility. Flexibility ni ile kunyumbulika mbinu zao. Kwa hiyo utakuta wakati striker mzoefu kabisa Oussama Lamlioui, whether wanaanza naye ama wanaanza na Paul Bassene, Msenegali mwenzake Lamine Kamara yule, mara nyingi hawa ndo wanakuwa karibu zaidi na mtu wa kuitwa Oussama Lamlioui.
Sawa.
Ana mabao 4 sofa kwenye msimu mpaka sasa hivi, Zigwidi akiwa na mabao 3.
Lamlawi. Sawa.
Baadhi ya wachezaji wenye assist 3-3 akiwemo Yusufu Dayo defender, ameshafunga mabao 3, ana assist zake 2. So far so good, amekuwa na mchango mzuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wakati utawaona wakicheza hivi 4-3-3 ya kitu kinachoitwa inverted triangle. Kwa sababu pembe tatu ukiichora inakuwa hivi, ila hii ukiitazama ya kwao inakuwa imepinduliwa. Ndio maana tunaita inverted triangle.
Okay.
Hichi unachokiona hapa mara nyingi wanaweza wakakiunda hicho.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea hawa sasa wanaongeza mapana ya uwanja na hawa wanajoin katika eneo la juu, ndio unakuja sasa kuiona 4-1-4-1 iki happen katika eneo hili.
Okay. Sawa.
Sasa mara nyingi hii ndiyo system yao ya kiuchezaji, lakini wanatengeneza mabao sana wapi? Channel ambazo zinahusika sana kutengeneza mabao kwao ni hizi channel za huku anapotokea Yosef Labiri.
Labir.
Huyu ameshatengeneza nafasi zisizopungua 8 mpaka sasa hivi.
Okay.
Nyingi sana. Na huyu ndio mara nyingi anasubia passes kutoka kwa kina Mehri, unazungumza hapo akina Ayubu Khairi, unaongelea aina ya wachezaji kama hao na wengine kutoka benchi. Akifika kwenye eneo hili mara nyingi unakuta tayari kuna wachezaji hapa ndani tayari striker pamoja na baadhi ya wachezaji wanakuja kuataki ile eneo.
Zigwidi.
Kwa hiyo unaweza kuta mpaka wanafika kwenye boksi lako wanakuwa na wachezaji takribani 4, na kuna mmoja anakuwa nje kusubiria zile rebound, mipira ya pili inayodondoka second balls, wakati kina Mamadou Lamine Kamara anakuwa nyuma yao hapa.
Sawa.
Kwa hiyo hii ndio system yao ya kutengeneza mabao. Wanatengeneza mabao mengi kwenye open play. Nikisema kwenye open play ni move ya kawaida, sio mipira ya kutenga, sio penati, sio kona.
Sawa.
Wakati wanamfunga Stellenbosch mabao 5-0, mabao yote yalipikwa move ikiwa inaendelea kwenye open play. Wamemfunga Stellenbosch mabao 3-1 Afrika Kusini, move ikiwa inaendelea. Mara chache sana wanafunga bao katika mipira ambayo tunasema ya kutenga ama mipira iliyokufa. Kwa hii ndiyo system ambayo bwana tunamzungumza nani?
Mwaisha sawa.
Huyu bwana Renatus Florence. Hii ndiyo system ambayo Berkane wanaitumia mara nyingi. Na faida yake ni nini? Tungeweza kusema sasa Muro ushatuambia 4141, 4141. Faida yake ni nini?
Sawa.
Kwanza, faida kubwa wanaokuwa nao hawa, kama utacheza na viungo wachache, Kwa sababu hawa asilimia kubwa wote wana asili ya kuwa viungo.
Sawa.
Isipokuwa Yasin Labiri ambao ni winga asilia.
Winga, yeah.
Hao wengine wote wanacheza kama viungo. Ukiwa na viungo wachache, labda watatu ama wanne, hawa tayari wanakuwa outplay kwenye namba, wanakuwa na namba nzuri zaidi kwenye eneo la kati. Kwa hiyo unakuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Sasa kwenye zile channel tano za football ambazo zinaitwa vertical channels, yani njia za kuelekea wima, yani kutoka goli hadi goli, kuna njia ziko tano. Kuna kwenda hivi wide space zinaitwa wide channels, njia za pembeni ziko mbili.
Okay.
Kuna central space, I mean half spaces hizi za ndani hapa katikati ya beki wa kati na beki wa pembeni, lakini kuna hii central channel kwa maana tunazungumza njia ya katikati.
Sawa. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo utakuta wote unakuta wamelikava hilo eneo. Kivipi? Huyu umeona hii channel ya pembeni ya kwanza yupo, unamkuta huyu yupo kwenye channel ya wide ya pili, unamkuta huyu yuko hapa ndani kwenye half space, huyu pia yuko ndani kwenye half space, kwa maana nafasi nusu kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, lakini huyu Mamadou Lamine Camara ndo anaiziba hii center channel ya katikati.
Sawa, sawa. Yeah, kwenye center. Okay. Sawa.
Kwa hiyo unawakuta wote katika zile nafasi tano za uwanjani ukiwa unaelekea kwenye goli la mpinzani, wote wapo. Maana yake kila eneo ambapo mpira utadondoka kuna availability, kuna uwezekano upatikanaji wao katika kila eneo. Hapa ndipo ambapo wanazifanya timu nyingi hata kama zinakuja na mpango kazi mzuri zinashindwa kusurvive. Wamepoteza mchezo pekee kama unakumbuka dhidi ya Constantine mkondo wa pili, tena wakiwa tayari wanaongoza mabao 4.
Goli moja.
Kwa hiyo utawaona kama wepesi hivi ukiwatazama, lakini mbinu za mwalimu Muni Shabani Mtunisia zinawasababisha mjione mnacheza na timu nzito sana kwa sababu ya tactics.
Sawa.
Wakati mwingine kwenye football wanasema tactics sio michoro, mbinu ni wachezaji uliokuwa nao wanakaa vizuri kwenye system ya kiuchezaji.
Sawa.
Hichi ndicho ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo hii ndiyo system yao wakati wana attack na ubora wao wanavokava maeneo, na faida ya ziada sasa ambayo tunaimalizia kwa hapa, maana yake wakiwa wanajilinda nyuma ya mpira, timu pinzani imeshavuka mstari wa katikati, utaona defenders wao wanasogea hapa ndani.
Okay.
Mamadou Lamine Camara kuna wakati anasogea hapa, kuna wakati wanaweza kutengeneza mpaka ukuta wa watu watano, wakati players wengine hawa wakiwa wanakuja hapa, utawaona wana defend katika 5-4-1. Kwa hiyo wana uwezo wa kuwa na spare man. Spare man ni nani? Mtu wa ziada anayekuwepo kwenye defense.
Okay.
Waitaliano kupitia ule mfumo wao unaitwa catenaccio, yani kutengeneza longest chain, mnyororo wa kujilinda. Kuna mtu anaitwa spare man.
Spare man.
Spare man ni yule, ni sawa sana spare tire. Anakuwa tairi la ziada wakati ya matairi halisi yakiwa yamepata hitilafu. Sasa na hawa watu wanne ambao unawategemea, ikitokea emergency yoyote, huyu anakuwepo ku clear popote.
Ambaye ndo Mamadou Lamine Camara.
Mamadou Lamine Camara. Kwa sasa mfumo huu ndio maana umewasababisha mpaka sasa wamecheza mechi 10 kuanzia group stage mpaka nusu finali.
Okay.
Wanakwenda finali wakiwa wameruhusu mabao mawili tu dhidi ya Simba Sports ambao wao waliruhusu mabao 4 hatua ya makundi, wakaruhusu mabao mawili kwenye robo finali dhidi ya Al Masry, hawakuruhusu bao lolote kwenye nusu finali.
Okay. Katika hatua ya nusu finali. Okay.
Kwa ni mabao 6 dhidi ya hao wenye mabao 4. Hii sasa ndiyo strength ya Berkane ilipo.
Mimi nilikuwa sitaki tumalize.
Naam.
Lakini kimtazama director ananiambia
Naam.
Florence, muda wako umekwisha, unapaswa kupisha wengine.
Na bando la mtazamaji pia linakimbia.
Lakini na bando la mtazamaji linakimbia. Wakati huo anaenjoy, lakini pia wakati huo bando lake linakimbia.
Linakimbia.
Hii ndio football.
Si unajua anatakiwa aende pia WhatsApp akajibu baby good night.
Baby.
Good night.
Bwana Florence Renatus pamoja na Godlisten Mulo tulikuwa tunakuelezea kuhusiana na ubora wa kikosi cha RS Berkane.
Yes.
Pengine klabu ya Simba kwa sababu inatoka katika ardhi yetu ya Tanzania, tunaiona mara nyingi na juzi ametoka kucheza, pengine unaweza ukawa unaijua vizuri sana Simba.
Yeah.
Swali likaja, hawa Berkane ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club ambayo sisi tunaringa nayo na kutamba nayo kama vile wa Morocco, wa Saudi wanavyolinga na vilabu vyao katika michuano hii ya kimataifa. Ikoje hii Berkane? Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Umecholewa, umeelekezwa, nafasi, muda ni wa kwako sasa. Ukipata kawaelekeze na wengine na waambie umeyatoa wapi hayo madini. Ni Data Sports. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.